Wafanyabiashara na mafundi ujenzi wilayani Handeni mkoani Tanga,wametakiwa kutumia mitandao ya kijamii katika kutangaza biashara zao badala ya kuingia huko na kuangalia au kutuma mambo yasiyofaa kwenye jamii. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Mchembe wakati akiongea na wafanyabiashara pamoja na mafundi ujenzi waliokutanishwa na kampuni ya Mayangwa Company Limited kwa ajili ya kubadilishana ujuzi na kusema kuwa ili kufanikiwa haraka ipo nafasi ya kutumia mitandao ya kijamii.
Wakati wengine wakitumia social media kusambaza umbea, kusambaza uongo, kusambaza majungu na kugombanisha watu, wewe tengeneza pesa. Tutumie simu zetu katika kutusaidia kupata fedha, kukuza biashara zetu, kukuza mitaji yetu, na simu hizi tukizitumia vizuri zitakuwa ni chanzo cha mapato. Mzunguko wa fedha Handeni ni mkubwa mkubwa kwa sababu ya biashara mbalimbali. Nimesema bomba la mafuta, mzunguko wa fedha umekuwa mkubwa. Nimesema cha pili ni swala zima la ujenzi Msomera pale.
Mkurugenzi wa kampuni hiyo Leonard Kimaro amesema lengo la kuwakutanisha mafundi hao ni ili kubadilishana utaalamu pamoja na kuangalia ni jinsi gani watatatua changamoto zinazowakabili wao kama wadau wa masuala ya ujenzi.
Sisi hatuna cha kuwafundisha mafundi, lakini tumetaka kukutana na mafundi. Ni hafla ya kukutana na mafundi, kwanza kuwapa shukurani za dhati kabisa, kwa sababu bila ninyi tusingefika hapa sisi hapa tulipo leo. Lakini tunapowakutanisha mafundi, kama kuna mtu yeyote anayefahamu kitu chochote kinachohusiana na mambo ya ujenzi, basi atashare uzoefu wake ili na mafundi wengine wataendelea kujifunza. Kwa hiyo sote kwa pamoja tunajifunza kwa pamoja, hakuna mtu anayejua zaidi ya mwingine.
Mmoja wa mafundi hao Hamida Nkulo ameiomba serikali kuangalia jinsi ya kuwawezesha wanawake ambao wapo kwenye taaluma ya ufundi, kwani na wao wanaweza kufanya kazi hizo.
Wanawake katika fani ya ufundi tumeonekana tuko nyuma sana, lakini katika fani ya ufundi wanawake tunaweza kwa hali yoyote. Tunahitaji kusaidiwa kwenye ufundi tupate ujuzi.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya Handeni Adolf Liakundi amesisitiza wafanyabiashara kuwa kitu kimoja ili kuweza kupeana fursa zaidi badala ya kuweka matabaka.
Handeni tunayotaka ni hii. Kama watu wote tutakuwa pamoja, tunashirikiana pamoja, ndio Handeni tunayotaka. Bidhaa imetoka kwa Mayangwa, lakini Mayangwa kama yeye ameanzisha, lakini hawezi kutangaza biashara zaidi ya sisi. Kwa hiyo ili bidhaa hii iweze kutangazika, lazima sisi wote tuwe mabalozi na tuhakikishe kwamba tunaitumia hii bidhaa.
Kampuni ya Mayangwa Company Limited inajihusisha na kutengeneza vifaa mbalimbali vya ujenzi wilayani Handeni, ambapo mmiliki wake ni mzawa wa eneo hilo.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.